Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Siyasikia sawa, siyasikia. Pamoja na hiyo tuko na Eka Dadi Alimasi, mwana wa Isenge, mwana wa Isenge. Wakati ya kuchagua wabunge ambao sio watoto wa nyumbani ilishaka pita. Tunachagua wabunge ambao tunaishi nao hapa, na siwezi sema mwenyewe kwa sababu ese wenye wivu wajinyonge, wenye wivu wajinyonge. Sio bahati ni sio mzizi ni bahati. Wala wengine wako naingia hapa mwili baridi, hawatoki hata jasho, lakini sisi wa AFDC tuko juu, AFDC juu. Mimi saa vile mkubwa wa chama nafurahi sana kuona watoto wangu wana nguvu, nguvu, nguvu zaidi. Tumewashukuru na tunapenda sasa muwasikilize umoja umoja watu wa kutuongeleshe vile gisi munafanya saa hizi, vile vile ndio mwende mufanye le 20 mule mumaurne, hata sauti mwenye kuwa hapa isipotee, na wenye walibakia nyuma mubalete.
Kumbe kupata heshima ni kuheshimia watu. Kumbe kupendwa ni kupenda watu. Kumbe heshima inatoka kwa watu. Ni neno moja lilinijenga na maadibisho nilipata. Umuheshimu mtu, umupende na atakuheshimu na ukupenda. Asante sana. Ese! Mimi honorable Kabungulu Mateso Maison Escale. Niko maskini zaidi katika honorable wote. Lakini naona wengine wanapana pesa lakini watu wanakosa. Mimi kama Magufuli sikupana hata shilingi moja. Lakini mwingine na yala. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Asante sana. Tutazidi kuwapenda zaidi. Ese! Hatutakuwa na mengi ya kusema. Sababu mimi kama vile mwanabunge mwenye kutumika niko en fonction, nafaa kuwa evaluer na ninyi raia ambao mlinisukuma kule. Na wakati mnani evaluer, wakati mnaona kwamba nimefanya mabaya, watu wasingalikuja hivi. Ese! Ese! Ebaro! Nitawaambia machache tu sababu kama vile mbunge mwenye kutumika, nikifika hapa ni kufanya bila ya miaka 5 ambayo niliifanya. Vijana wanasema mingi. Vijana wanaandika mingi. Bazimishi hivi. Okay. Hakuna. Vijana wanaandika mingi. Kuma réseaux sociaux na nafasi zingine. Wanasema hivi, wadepute wote tuliwatuma huko hawasemake. Ni wabubu. Hawafanyake contrôle parlementaire. Hawajui kuunda sheria. Na ni zile kazi tatu za député ambazo alishachaguliwa. Tunakwenda ili tuwakilishe raia ambao ilituchagua kule. Ambao Yenu. Na tunakuwa kumwaka moja tunakuwa na vacances parlementaire mbili. Tunaendaka tunafanya session miezi 3. Tunarudia kunyumba vacances parlementaire miezi 3. Tunarudia tunakuya kumwaka miezi 6 kule, miezi 6 huku. Na ile miezi 6 yote Escale anakuwa Fizi. Ese! Ese! Najua kuile tabaka ya kuwakilisha watu, kuwakilisha raia, Escale anaweza. Sababu hautawakilisha mtu ambao haumuone, auongee naye, aujue magumu yake. Ese! Ese! Wale ambao wanabakiaka kule wanaenda Ulaya, wanaenda Nairobi, wanaenda Kampala, mutawauliza wanabebaka raporo gani? Ese! Ese! Ebalo! Neno la pili ni kufanya contrôle parlementaire. Nadhani sisi kama vile wanabunge hatukwake hata na likuta limoja la kufanya kazi kwa watu, hakuna. Franga ni za serikali na mambo yote ni ya serikali. Lakini sasa kama nitakununulia kwa roho yangu ya mzuri, mimi natosha kumshahara yangu. Ese! Ese! Kila kitu mshahara Escale anafanya ni mshahara yangu. Nilienda Bukavu nikasema nitagabulana na raia nilichagua. Mulinitosha Kitete sikuwa na kitu. Mulinitosha Kitete sikuwa hata na beske. Na ile ambayo napata tunaikula pamoja. Ese! Ese! Sasa wakati tunafanya sherehe tunafanya budget. Ile budget inakuwa kama marecettes na madépenses za serikali. Tunapatia gouverneur na ba ministre yake. Huko balisema hiki, huko balisema hiki, mfanye mzigo ndo hii. Banakamata pesa, banatia mifuko yabo, banayaza, banasahau raia. Banasahau nchi. Sisi kama vile wa député tulisema hii gouvernement ya Ngwabidje ilishatesa raia ya Sud Kivu, inatesa raia Sud Kivu. Ngwabidje anafaa atoke. Mwa équipe ya contrôle mimi nilikuwa. Tulikuta Ngwabidje anaiba pesa zote za Sud Kivu, anaonga Kinshasa, anaishi juu ya macorruption. Tunaangalia Bukavu, nyumba za leta zote Ngwabidje aliuzisha kwa faida ya wale ambao wanamtia. Tomo ese Bukavu kama kuna bakia nyumba ni 10%, baliuzisha zote. Na sasa ese alikwisha uzisha kiwanja ya Institut Dibanda. Ile kiwanja 4 millions de dollars. 4 millions de dollars. Sisi kama député tulikatala kusitoka hata kipande. Munajua, mulisikia tukafukuza Ngwabidje na serikali yake yote. Aba ba ministre bako nakuya huku. Mimi kama député sijui ministre hata moja. Tushabafukuza bote. Bako wanawakia wanaiba tu. Ese. Ese. Wakati mfukuza bakamubana, tulienda Kinshasa. Ba député ya Sud Kivu. Tukafika siku 75. Rais Tshisekedi tulimwona mara pili. Akakubali kumutosha. Akaandika. Munajua nyinyi wote. Akatuma Vital Kamerhe aambie watu tulifukuza huyu. Lakini alifanya discours. Samedi, dimanche, kuru ikamulisha Ngwabidje. Amujui hilo? Amujui hilo? Mutasema ba député wafanye contrôle. Tunafanya contrôle, tunakamia serikali inabana vitu yake juu ya faida zake zenye najua. Ese! Ese! Sisi mimi kama mimi tulipewa rushwa sana. La corruption bali tuanga sana, tulikatala. Nadhani mtaangalia tulienda watano. Ambaye alirudia na drapeau alienda nayo ni mimi peke tu. Ese! Ese! Wengine wote walienda. Mnadhani mimi sikufuatwa? Abakuniambia tukupatie na hiki, mimi nilikatala.
Na hivyo wakati sisi tulikatala, bakamata decision ya kususpendre maactivité ya ensemble ya Sud Kivu. Tuko na mwaka mzima hatutumikake. Kwenye mlitutuma walifunga milango juu ya kusaidia Ngwabidje aendelee kuiba na kule na watu. Tomo ese. Tomo ese. Nilikuwa nasema juu ya control. Tunafanya control ku serikali, bala ambao watafanya kazi wanakatala kufanya kazi. Cha mwisho ndoa tatu ni kuunda sheria. Niko naambia watu ambao wako hapa, wale ambao wanaandika kwa marezo social, balishasema Escale kusomaka. Si mnajua vile? Si mnajua Escale kusomaka? Lakini hakuna msomi wa kushinda Escale Baraka. Ese! Ese! Mwingine naye akuye hapa apate watu kama hapa. Ule mwenye alisoma. Ese! Ese! Kusoma ni kuya kusaidia raia ambao tuliacha huku. Yenye liangalia kutulipia mafrais académiques. Lakini wewe unasoma, leo tunaleta mzigo kwa raia. Kazi yako ni mataxe tu ndio mwisho wa kusoma. Mimi niko msome. Nilisoma management. Niko licencié. Na nilisoma mutala kunyumba nitawapia ma diplôme original zangu. Tulifanya Mwenge hapa. Hii Baraka, hii Fizi kufanya examen d'etat ya kwanza. Sababu ilikuwa inafanyika Uvira. Ilifanyika Mwenge. Si ndo balorea ya kwanza. Namo ese. Namo ese. Nilisema hivi. Wale wasomi wako hapa wanasema Escale kusoma na bakaribisha kwangu. Baende basome vyote biko kule. Cha pili, wakati tunaenda banasema abaundake sheria. Sisi kama sisi tumetoka hapo tuenda Bukavu. Mimi nimeshiriki kuunda sheria tatu. Namo ese. Namo ese. Mwenye atatafuta afike kwangu nitamupa, nilileta. Niliunda sheria tatu pamoja na wengine. Sheria ya kwanza tuliunda ni protection ya nuisance sonore. Si mnaona huyu? Si tunafanya hapa, yanatia fujo pale. Ile tuliikatala. Tukafanya édit portant protection des nuisances sonores. Tukaadopte, tukapatia gouverneur. Sababu si tunafanya sheria, tunaadopte, gouverneur ana promulguer na kuingiza mu execution. Tomo ese. Tomo ese. Wakati tunamupa anashindwa kufanya tena, ni kosa yetu. Mwenye anapenda kuisoma afike kwangu, iko pale. Iko mtirwani. Ya pili, tumefanya sheria juu ya kuprotéger les espaces humides. Kule tunapanda miama, tunapandaka na bikongo muruga ingine. Ile maespace inabidi ikuwe protégée na serikali puisque wakati wa kipwa troisième saison haiko natumika tena. Hatutapata tena lenga lenga ile mamareshe. Kwa hiyo tukizuia kuharibika kwa ile maespace, tutakuwa tunapata lenga lenga, tunapata maharagwe, tunapata nashu. Tomo ese. Ile sheria tulifanya katika commission, mimi niko ndani, tukapelekea gouverneur apromulgue na ingize mu execution. Kama hatafanya vile binamwangalia, tushamupa sheria. Ya tatu, tuliunda sheria juu ya finance publique ya province ya Sud Kivu. Yaani baja mengi bako hapa banatumika mu province ya Sud Kivu, abana mshahara, abana numéro matricule. Tuliunda sheria ile province nayo ikuwa inapana numéro matricule kubaja yake. Ile sheria iko nayo, tuliadopte, il faut yeye promulguer aingize mu execution. Hata taxateur kulukamba apate naye numéro matricule. Ese ule mwenye anasema kwamba bale ba député abafanya sheria afike kunyumba, sheria ziko pale, nilizileta. Na kwa kumaliza nitasema hivi, kazi mwenye vizuri, na hapa kazi mlinituma nilikuwa nataka kuangalia na kiaka kuangalia. Nilitimiza kule nikatimiza huko, na nilibambia neno moja, katika miaka 5 nimeishi na tarafa la Fizi na raia wa Fizi, na hiyo miaka 5 nilileta ma bulletin bancaire za kwangu, les cartes bancaires, niko na compte Kutembe, Kuro Banque kwa Equity. Hakuna compte yangu moya muko $50. Ese Sikuenda kutumikia kuina. Ningitumikia kuna mimi ningekuwa natiatia kule tu sitakuya. Ni kama Thomas Sankara alikuwa president Burkina Faso, alikufa bakakuta mkonte yake $400. Hakuiba, hakukuwa miliardaire kama ba mwizi ba president Afrika. Ese na ile bali verifier. Ile bali verifier ilikuwa ni mshahara yake ile mwezi ambao alikufa. Tomo ese. Tomo ese. Baraka oye! Baraka juu! Baraka juu! Naona tuko na mama yangu hapa. Ese. Ese. Huyu mama yangu ni candidate ku national. Batu baliniambia bakia ku province ili usitoke karibu yetu. Tuikale na wewe siku zote. Nikakubali. Nikasema nitasindikiza nani? Ifo nisindikize mwanamke sababu tu promouvoir genre nayo ingine. Ese. Ese. Na genre ambayo tutasindikiza ni genre ambako iko genre iko ba mama. Ba mama si force kubwa. Ba mama si force kubwa. Force kubwa zaidi. Force kubwa zaidi. Tulisema hivi. Ba mama bako 52% ya électeurs. Ba mama ndo bengi. Mwende mchague mwenzenu mwanamke siku hii. Alo. Nasema hivi, mafasi ziko ile. Banaume bababe tatu na mwanamke abebe moya. Na mwanamke akuwa na uwezo wa kubeba ile moya ni da Echa Dadi Alimasi. Mimi niko numero 163 ku province. Yeye numero 115 ku national. Na rais ambaye tunamsindikiza ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ese! Ese! Betoye! Betoye! Bakwa Mtambala oye! Tulisema vile yeyote ambaye anapenda promotion ya Escale apromouvoir yo mama. Kura zote munginipa ku national muzipatie yo mama. Asante.
Ebala Mama Dadi, Mama Maende, Mama Dadi, Mama Dadi numéro 5. Bravo! Ba mama oye! Fizi oye! Baraka oye! Batoto ya Baraka tuko wote pamoja. Nashukuru sana. Mie naitwa kwa jina ya Mama Echa Dadi Alimasi Lisi. Mie njo fie wa Bulangi munasikiaka ku Radio RNA. Ai kantema waseke iye weono. Wamama na wadada na wakaka, tunajua kama kuko makelele mingi, lakini situshitue. Wenye wivu wafanye nini? Wenye wivu wafanye nini? After Yulu. Napenda kuwajulisha kama hii mwaka mama anakuya. Mama akukuya bure, mama anakuya kumalengo. Miaka yote tuko tunachagua, lakini hakuna mabadiliko, maendeleo. Kuko mchoko kule kwa baba walishindwa kazi yao kule kuubunge national. Baba yetu Kabungulu Mateso alituambia kama wenye kutunga sheria ni wanabunge, na kama wenye kutunga sheria ni wanabunge, kama kwetu hakuna maendeleo, manake ile sheria wanabakilia sheria za zamani, hawapendi kutunga sheria za mpya. Maendeleo kila siku wako wanakuja na Kiswahili vya kutuambia kama mbunge afanyaki kitu, lakini ile Kiswahili ya kutuambia kama mbunge afanyaki kitu ni bongo. Juu kama mbunge afanyaki kitu, atunge yala mubarabara zote za Fizi, kila mtu iko anatafuta achaguliwe. Maendeleo.
Kuya kulomba mavoix batuchague. Mubunge tuko tunakuya lomba kazi kuraia, ni juu sisi tutumikie raia. Maendeleo. Turudie nyuma, tunakuingia ku uchaguzi wa ine. Maana yake kulikuwa wa kwanza, wa pili na watatu. Na katika uchaguzi huyu wa ine, mama wa maendeleo yeye atakuwa na plaidoyer au ombi yake ku gouvernement central kuambia kama miaka yote mulituambia nyie batu ya gouvernement central njo mutatujengea barabara za inchi, mutatujengea njia za kuunganisha province mbili tatu. Maendeleo. Hata kama makelele iko, lakini najua niko nasikiliwa na wandugu zangu, na kumbe munisikie kwa makini. Wale watu wa gouvernement central, ile loi yabo walisema kama gouvernement central tujenge manjia, iko inapenalize population zimoya, wako wanajenga barabara zenye ziko pembeni ya Kinshasa. Sie wenye tuko huku ku Est wanatusahabu. Maendeleo. Ombi ya mama wa maendeleo, mama Echa Dadi Alimasi, numero 115, ataenda lomba ku gouvernement central ibadirishe kwa wanabunge wenzake, tubadirishe ile sheria ya kusema gouvernement central tujengee mabarabara. Tutalomba sheria ya gouvernement central itoshe mamwaye, kila gouvernement territoire ijijengee kwabo. Maendeleo tena. Juu ya nini nasema vile? Wakati ile mfuko itakuya ku territoire, sie kama sie wabunge wenye tulipewa ruhusa na raia twende tuisemee kule ku gouvernement central, tutakuwa licho ya gouvernement central kuangalia ile mfuko kama iko inatujengea au haitujengei. Maendeleo. Hiyo ni loi moya yenye tutaenda lomba, itatusaidia. Tuko tunaishi na chakula ya ugenini. Huku kwetu Fizi watu wako wanalima sana, lakini chakula ifiki hapa juu ya kukosewa mabarabara. Sasa kama bale watu wanatupatia si peke jukumu, tuko na babiana bengi wenye habana makazi, batapata kazi, batashinda kubarabara na batatusaidia kwa kujenga kwetu. Maendeleo. Kwa kinywa yenye nilisema kama wabunge wako wanatudanganya na kusema kama mbunge hatumikaki, ni bongo. Juu ya nini? Baba yangu wa siasa Kabungulu Mateso ni mbunge kama wao, lakini anatumika. Kuko mabarabara ilijengewa ya kidogo kidogo kumakuta yake ya mshahara. Kama mie nakia lomba hapa kazi ni juu na mie tuchangie pamoja. Maendeleo. Fizi tuko sambamba. Sawa. Njo vile niko nasema kama wale wa baba wanasema mbunge atumikaki ni bongo. Gouvernement ilitupatia miezi ya kukua kukazi na miezi ya kukuya kwetu. Ile miezi ya kukuya kwetu ni juu tukie tujue malalamiko ya kwetu tupeleke kule kukazi. Lakini kama tunaenda na tunaingia mshimo na ile shimo tunafufuka wakati wa kampeni, manake hatujui kazi yetu. Bandugu, tuangalie, tusidanganywe. Tukichagula mubaya tunajitesa ingine miaka 5. Tukichagula mubaya tunajitesa miaka 5. Mama Dadi, mama wa maendeleo, yeye huyu yuko anawaambia maendeleo ya Fizi itajengwa na sisi watoto wa Fizi. Mungini yetu itajengwa na sisi watoto wa Fizi, benye tunaishi Fizi. Na vile napenda niwajulishe kama mutu iko anatumika kuserikali, lakini apendi kuinvestire kwabo. Pesa zake iko anaenda kufungula kenkeleri Rwanda, anaenda Kigali, anaenda Goma. Kule kulishaka jengewa. Juu ya nini basi kuya kufungula makazi huku babiana bapate makazi? Na kwa kujulisha kama mama anakuwaka na buluma. Mama Louise Munga alikuwa hapa na alienda, Lakini wakati Louise Mungu alikuwa anakuwa sambamba na sie, baraka ilikuwa inawaka na tulikuwa tunakunywa maji baridi. Njovi Mama Louise Mungu wa mpya yeye huyo anakuya. Wa mama maendeleo. Wa mama maendeleo tena. Hiyo natafuta wajulisha kama wa kuanza anaanziaka kukidogo yenye iko nayo. Hapana kuchunga upate mingi juu uanze. Mie mama wa maendeleo, hivi niko naongea na nyie. Niko na kisima kia meta 200 kwa 15 na nilipanda amo samaki, na hivi kuna bakia miezi 2 tuvune samaki. Benye batakula sini batoto ya Fizi. Benye batachuruza sini ba mama. Yote sini maendeleo ya kwetu. Hapo ni mwanzo, kumbe munisukume mbele muone vya mingi benye tutafanya kwetu Fizi. Na walomba wa mama tushindikizane. Nashukuru sana, nawapenda sana. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Chagua, chagua, chagua leo. Tunaenda hivi, chagua ya kwanza tunachagua Escale, ya pili tunachagua Davi. Sivile? Sivile? Mtoto wa nyumbani anaishi hapa, tena kesho hasa anarudia hapa. Chagua, chagua, chagua leo. Okay. Tunaenda ya pili sasa. Chagua, chagua, chagua leo. Okay. Hatuwasikilizana vizuri. Mimi nachagua Dadadi. Sawa. Nilikuwa naimba kwaya. Chagua, chagua leo. Mimi nachagua Dadadi.